Kitabu ambaye inasema ni Warumi 8:31 inasema, ikiwa muko na Mungu kitu gani tena mnatafuta? Hakuna wewe nasa kitu wanaweza kutafuta wakati uko na Mungu, hakuna kitu kingine tena. Lakini wakati umekosa Mungu, utakuwa ni kiherehere, utakuwa mtu ambaye haeleweki, natoka na wapi na naenda wapi, sauri hakuna Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu yeye ambaye tuko naye ni Mungu ambapo inaweza kuongoza wewe katika jambo mzuri na jambo zote ambayo inahitaji hata ulimwengu hii. Kwa hivyo tunafurahi vile tumekuwa hapa kwa mgazi ya leo. Wakati nimesikia mama ameaga, yeye mwenyewe alipigia simu, nikasema pole tu, hiyo ni njia ambayo kila kitu mtu anaendea, na hata vile ameenda ufungue aende salama. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ambaye hii ya Israeli ambaye mnaona tunashukuru, tunaomba. Mimi wengi wengi wamenijua kama mtu ambaye tayari amebeba bendera katika miji ya Nineve mwaka 20. Ikiwa mimi natoka huko tarehe 25 mpaka milima ya Sinai, mimi narudi Nineve. Na nimefanya hiyo kazi sana, isipokuwa sasa mguu yangu imekuwa mbaya, sasa wewe nilivunjika, lakini bado napenda Mungu wa Israeli. Haleluya. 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 Mrembo wa Israeli. Mimi ni mtu ambaye sauti yake inakuwaga, hata mkiona yani ile msipi yangu ambayo ilikuwa nabeba naye bendera, mimi nilikuwa napiga mayowe sana kwa soda ili kila mtu apate kujua Mungu wa Israeli sio Mungu ya machezo. Haleluya. Mungu wa Israeli sio Mungu ya machezo. Kama tuko Israeli, tuko simba. Mimi nataka muwe simba. Mimi hata sasa hivi mimi mzee, lakini simba. Haleluya. Tukae kwa Mungu wa Daudi Paulo, Mungu ajue uweza kimwili tu, Mungu ambaye ni Mungu ya ukweli. Ukifuata tabia ya Mwenyezi Mungu wa Israeli utakuwa safi kabisa. Utakuwa safi kabisa. Utasika sheria ya Mungu na utakuwa mtu ambaye nasabika mbele ya watakatifu. Haleluya. Kuna kitu naweza sema mingi sauti, nataka sikia kitabu kidogo, lakini nimefurahi sana, nimefurahi sana. Ni mama huyu nimejua kama bado msichana, huyu mama huyu. Kule Nairobi nakwambia ni kweli. Hata hii mchalisi ambaye amesaa hii mtoto kubwa hii, nimejua kama bado mtoto mdogo sana kabisa. Na amesha kuwa family friend ya boma hii. Kwa hivyo wakati nimesikia mama ameenda, nikasema lazima nikimbie huko haraka sana. Na Mwenyezi Mungu abariki nyinyi nyote. Ni kuhani Sina Samuel Aguko. Asanteni.